Basi nikaenda pale nikaanza kufanya kazi ya baa, tukaendelea tukaendelea tukaendelea, nikawa kama counter pale nauza vinywaji, bia, nini na nini na kadhalika.
Okay. Ulikuwa unatumia?
Maisha eh?
Kipindi hiko uliwahi kujaribu kutumia?
Niliwahi kunywa bia.
Ulianzia hapo? Okay, sawa.
Kunywa bia nimewahi kunywa, lakini nilikunywa sio kwa lengo kwamba mnywaji wa bia. Nitaka kujua kwa nini bia hii watu wanakunywa sana, ina utamu gani? Nitaka kuilinganisha na soda.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa naionja na nilikunywa bia hiyo kipindi kile amekuja Awilo.
Awilo Longomba.
Awilo Longomba alikuja mwaka 2005 kama sikosei.
Okay.
Kipindi amekuja Awilo na bia zile za Kilimanjaro ziliandikwa Awilo.
Ehe. Eh.
Kwa mimi nikataka nionje ina utamu gani?
Eh.
Unaona?
Eh.
Nikagundua ina utamu. Nikaonja ya kwanza, ya pili, ya tatu nikalewa.
Mm. Ah, okay. Kuonja kwako ilikuwa ni unamaliza mpaka chupa.
Namaliza mpaka chupa sasa simenunua. Sasa na mimi siumalizie tu japo haina utamu.
Ah, okay. Eh.
Sasa naonja Kilimanjaro, naonja Safari, naonja Tusker.
Eh. Ah, unatafuta testi.
Nazikumbuka. Testi hii na nini, hii na nini.
Eh.
Kipindi chote nauza, lakini nauzia watu wanaifurahia, wananunua, wanalewa, ina nini?
Yeah. Mm.
No, na hiyo siku ilikuwa ni off yangu sasa.
Okay.
Ndio niko around pale, sina lala pale pale. Kwa ni mtoto wa pale pale.
Ndio. Ndio.
Nimekaa kibaba sasa. Kwa hiyo nikaonja nikalewa, akaja na bosi wangu sasa. Sasa hakujali kwa sababu anaelewa na maisha nilikopitia.
Yeah.
Nikaanza kucheza mziki, cheza pale, bosi hata sijali namtania.
Yeah.
Asubuhi anakuja kuniambia vituko nilivyovifanya.
Mm.
He, nashangaa mimi. Wewe.
Mm.
Ndipo nikatambua upumbavu. Nikaambia la.
Mm.
Yaani kumbe pia ni ujinga huu. Nikaachia hapo hapo. Nikaacha.
Okay.
Basi nikaendelea na maisha, nikaenda tena nikaacha pale, nikaenda kufanya kazi hapo Mwenge kwa tajiri mmoja, yeye alikuwa yuko TRA.
Mm. Mm.
Alikuwa anafanya kazi na mke wake. Ikatokea mke wake akawa ananijali sana.
Ndio.
Yeye alikuwa anakuja kukagua mahesabu.
Okay.
Nikawa nimegombana bai na ilikuwa inaitwa. Kwa alikuwa ananitekea sana.
Mm.
Nikaanzia pale kazi hiyo nikafanya, nikaanza kujitafutia maisha, nikapanga chumba kwa mara ya kwanza Kawe.
Mm. Yeah. Mm.
Nikapanga chumba kule, nikaanza nikuishi kuishi kuishi. Baadaye nikatoka hiyo kazi nikaacha, nikaja kwa ndugu zangu Savoy pale, nikaenda kufanya kazi Savoy Tabata.
Yeah. Okay.
Ipo mpaka leo.
Yeah.
Nikafanya kazi pale ya baa, nifanya sana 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 sana.
Yeah.
Na tulikuwa na ushirika na ndugu, ilikuwa na ndugu pale alikuwa anaendesha ni marehemu anaitwa Winston.
Ndio.
Unaona, na dadangu mpendwa anaitwa Makisa ndo alikanistiri pale, nikakaa. Kwa nikapewa tena na chumba nilikuwa sina uwezo wa kujitegemea.
Ndio. Okay.
Najaribu kuzungumza haya watu waelewe story nilikotoka zaidi, watajifunza zaidi.
Ni muhimu zaidi. Ndio.
Nikafanya kazi kama mhudumu. Nikafanya kazi pale, nikafanya kazi pale. Target yangu kubwa, nafanya kazi, nikaanza kuweka malengo kwamba nifanye kazi nipate TV.
Mm. Okay. Okay.
Sio kwa ajili ya starehe kutazama ndani, hapana.
Mm.
Nikafanya kazi tena ili nipate amplifier. Nikafanya kazi ili nipate deki.
Vitu fulani vidogo vidogo vya ndani.
Vitu fulani kama mtaji.
Okay.
Kwa ilikuwa target yangu.
Mhm.
Unaona? Basi ikaendelea ikaendelea, nikatoka tena pale.
Mm.
Nikaenda kufanya kazi mpaka hata Shekilango pale.
Okay.
Kulikuwa na night fulani na inakesha hapa pale.
Mm.
Nikafanya kazi pale, nilikuwa natembea kwa mguu kutoka Shekilango pale mpaka Tabata. Sina nauli.
Ni mbali sana.
Nisipowaibia wateja hii bia kuwazidishia bia moja si nini, nisipopata nauli basi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa na changamoto. Nimefanya kazi mpaka baa pale Maryland ITV, ilikuwepo pale baa inaitwa Maryland ITV opposite tu ng'ambo cha kituo pale ng'ambo hii.
Okay.
Mama huyo ni marehemu naye.
Yeah.
Nimefanya kazi pale sana. Unaitwa Bamedi una ndio hivi. Navumilia.
Yeah.
Unaona? Basi kaenda mengine sitaki kuyasimulia, yani nikutana na changamoto gani alivyonisaidia hata udada kwenda kazi ilikuwa nini tukutana naye, hayo mengine ya kwangu.
Okay. Ah, hutaki kutuambia hayo.
Hayo mengine ni ya kwangu kupita changamoto, lakini nakumbuka dada mmoja nilipata msemo mmoja akasema, sasa nimesema msemo gani, lakini naye ni marehemu huyo dada.
Yeah. Mm. Okay.
Kuna dada mmoja akatokea alinichukia sana kwenye baa ile, nikachukia mpaka hata kazi yenyewe sasa.
Yeah. Yeah. Okay.
Afu ikatokea tukakuja marafiki wakubwa sana huyo dada.
Yeah.
Namkumbuka hata jina mpaka sasa hivi anaitwa Avina.
Okay.
Huyo kwa sababu ni habari njema, yeye alinisaidia sana.
Ndio.
Sijui hata popote alipo kama ananisikiliza na nitazama wakati huu. Namkumbuka na muappreciate sana.
Amen.
Alinichukia sana na alinitukana sana. Lakini ndio kawa huyo huyo akaja kunipenda kupita maelezo.
Okay.
Mpaka natamani anasema nioe.
Aha.
Aliyekuchukia hapo akatamani kwamba nioe.
Yeah.
Na ndiye alinisaidia mpaka napata kazi nzuri sehemu nyingine.
Okay, sawa.
Ni dada alikuwa na mchumba wake sasa baadaye aliyefanikiwa alikuwa yuko TANROADS.
Yeah.
Okay.
Naam, tukaendelea maisha hayo.
Ndio.
Basi kuendelea pale ba, tunarudi pale Savoy, nikafanya kazi, target yangu hiyo kubwa, lengo nipate kitu fulani.
Mm. Okay.
Lakini sikufanikiwa kupata.
Yeah. Yeah.
Unaona, nikaendelea kufanya kazi, mamangu akafariki, niko pale Savoy. Unaona, babangu kwa hai. Basi mama alikokuwa alikuwa ameolewa na mke na mwana na baba mwingine, kwa alizaa mtoto mmoja ambaye mtoto alikuwa ni mdogo.
Okay. Okay.
Mama aliacha usia kwamba nitamlea.
Yeah.
Basi maliza msiba nikamchukua mtoto. Ninaishi naye vipi?
Okay.
Kwa nikaanza kujishughulisha hizo baa, kuendelea na ubizi wote kuanza kuhakikisha mtoto afanyeje? Anaishi.
Ndio.
Unaona? Nikaanza kumpeleka shule la kwanza, la pili anasoma, la tatu, napambana katika ubishi.
Okay.
Ilifika hatua maisha ilinipiga sana. Nikaja kufanya kazi mpaka baa hapa Kibaha, maili moja hapo.
Kibaha.
Ilikuwa baa moja inaitwa si maili si nini nini sijui.
Yeah, yeah.
No, Moro Highway si nini ilikuwa inaitwa si nini.
Mm.
No, nimefanya kazi sana hapo.
Yeah.
Kulikuwa na guest pia hapo hapo maeneo hayo. Basi ikatokea hivyo,
Mm. Ndio.
nikafanya kazi ya baa, nikaendelea na kazi hiyo, na changamoto na mdogo wangu anahitaji shule, anahitaji kula.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka maisha nipitia shida sana pale nikiwa hapo Matumbi, nimepanga.
Mm.
Nipanga, ilifika tu hata sina kodi ya kulipa sasa.
Okay.
Huku nahangaika tumbo, huku nahangaika kodi, huku mdogo wangu.
Yeah.
Bahati nzuri mdogo wangu alikuwa anapendwa sana majirani, alikuwa na watoto. Kwa hiyo anasaidia kuwabeba watoto.
Okay.
Lakini mama mmoja naye tena alifariki alinisaidia. Unajua alisema kubwa watu walinisaidia wengi walifariki, sielewi, sijui kwa nini. Watu waliohusika kusaidia maisha yangu waliondoka duniani hawapo.
Okay. Okay.
Sijui Mungu aliwaandaa kwa makusudi akaona msaada waliofanya wakapumzike, sijajua asilimia kubwa.
Okay. Mm.
Basi nikamwomba mama mmoja anauza mantilie barabarani. Nikamwambia naomba nisaidie, sina pesa.
Yeah.
Na yeye tunafahamiana kwa muda mrefu. Naomba tu anakula jioni mdogo wangu huyu.
Mm.
Anaitwa Atupakisi.
Okay.
Sasa hivi ameolewa, yuko wamefanikiwa na maisha yao na mume wake. Yuko Mbeya.
Amen.
Amekuwa sasa hivi yuko na watoto wawili.
Sawa sawa.
Nikamwezesha huko na nikapokea na mahari.
Amen.
Amen. Maana baba yake yuko nani alishafariki na nini ikatokea. Kwa hiyo yupo mdogo wangu hata sasa hivi ananisikia.
Okay.
Lakini mdogo nikashangaa. Kwa nikaweka hiyo bili kwamba nitakulipa nitakapopata pesa.
Yeah.
Mama huyo akaniamini. Kwa mdogo wangu nikamwambia jioni natoka nakula. Mchana anashinda anakula kwa majirani, naweza nikapata samia tukaja juisi, kala keki.
Mm.
Mimi nilikuwa nashindia uji.
Uji.
Uji wa usembe.
Okay.
Kumbuka nadaiwa kodi, mwenye nyumba alikuwa anaitwa Mzee Shabani.
Yeah.
Sijui kama ananikumbuka hata leo, sidhani aweza kanikumbuka. Matumbi pale alikuwa ni Mzee Shabani.
Okay.
Nimekaa kwenye nyumba yake. Yule mzee anadai kodi, akasemaje usipohama nafumua bati.
Nyumba ni yake.
Nyumba ni yako, usipohama nafumua bati. Maana nilimwambia sihami, maana sina hela. Uhame sihami, unahama sihami. Ananipeleka kwa mjumbe, namwambia mjumbe sasa mimi sina hela.
Nifanyeje?
Nifanye nini? Nakuhama nikahamia hapa. Hebu imagine, piga mahesabu wewe.
Eh.
Mjumbe ananitetea, mzee mpe vumilia, vumilia tu kidogo atatafuta. Na mimi napambana. Unaona? Mzee anashindwa kuvumilia, inasogea miezi tena.
Mm. Eh.
Ambia sitaki sasa mimi hata hela kama ukipata sitaki.
Eh. Amekasirika.
Na mdogo wangu ni naye hapa.
Mm.
Nakumbuka kuna siku nienda kumuomba Winston marehemu ambaye alikuwa na baa hapo Savoy.
Mm.
Nikaenda Tazara, alikuwa anafanya kazi pia Tazara, kwenda kumuomba msaada.
Ndio. Mm.
Nikaenda kumuomba msaada nisaidie, nikaenda kule nikamkosa.
Yeah.
Kumbuka nakoroga tu uji, nilikuwa nakoroga uji kwa hita.
Okay.
Ile hita zile za kutumbukiza hivi.
Yeah, yeah.
Kwa naweka kwenye jagi hivi, si kwenye nini kitu gani nilikuwa natumia sikumbuki.
Mm. Yeah.
Kwa umeme upo lakini uwezo wa kununua mkaa sina, hata sukari sina uwezo.
Okay.
Kwa nikachomeka ti inatokota ta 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 ta, naitoa, nakoroga koroga na nini.
Mm. Okay.
Natumbukiza tena ile ita ti ta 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 ta, inatokota inatokota, nakoroga tena mwiko hivyo hivyo.
Yeah, yeah.
Nikimaliza naweka tena chumvi kidogo na kunywa uji.
Yeah.
Sasa nakumbuka kitu, siku moja mdogo wangu akaniambia, nikampa nikamwambia nenda kanunue mandazi, keki, unywe na juisi ule, unaona mchana huu.
Yeah. Mm. Okay.
Lakini agundua mwili wangu ni dhaifu.
Okay.
Nililia mpaka siku hiyo.
Mm.
Si kama mdogo wangu namkumbusha, si kama nakumbuka hata ananitazama wakati huu.
Ndio.
Alienda akanunua mandazi si manne, akala mawili, akaniletea mawili.
Mm. Okay.
Nikamwambia umekula? Sasa umeshika ni nini? Mandazi nimekuletea naye ule.
Mm.
I say, nilikasirika.
Mm. Mm.
Nilimfokea. Nafoka ni hasira ya maisha tu.
Okay.
Yaani nikafoka alafu nikaanza kulia.
Mm.
Ile huruma aliyonihurumia wakati mimi nimwambia akale yeye ashibe.
Okay.
Hasa kapekua pale akuta vyombo vile. Yaani aligundua niomba mimi niko vizuri nenda kale.
Yeah.
Aligundua kaka hapa amekunywa miuji.
Okay.
Na mwili umekuwa dhaifu hajala chochote.
Mm.
Kwa kaka na akili kalikuwa kipindi si darasa la pili, sikumbuki si la tatu.
Okay. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa nikamfokea baadaye nikalia nikasema asante nashukuru. Nikajisikia uchungu. Sasa ndio namfuata Winston huko Tazara, ni marehemu saizi.
Yeah. Yeah.
Ila nisaidie. Nafika pale nakuta yeye hayupo ofisini.
Yeah.
Sasa narudi
Mm.
natembea njia kwa Mnyamani, nirudi Tabata Matumbi.
Yeah. Okay.
Nikaishiwa nguvu. Nilishiwa nguvu za kutembea kabisa. Uji ule ulinyong'onyesha mwili sembe hivi.
Hakuna kitu kingine kinaingia kwenye mwili zaidi ya uji.
Amna zaidi ya mauji tu na siku kama mbili nakuja. Yaani nakuja ili niishi.
Yeah.
Njoo chukue tu ili niishi.
Mm.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa nikazidiwa, nikakaa kwenye reli katikati.
Yeah.
Nikaanza kuwaza.
Umepumzika.
Nimepumzika, siwezi kunyanyua. Yaani siwezi kunyanyua mguu.
Okay.
Katikati ya reli inayopita treni bana.
Yeah.
Siwezi kunyanyua mguu.
Mhm.
Unaona? Fungue tumrushie tu mama. Asante.
Okay.
Unaona? Siwezi kunyanyua hata mguu. Niko pale.
Ndio.
Watu wakaja.
Mm.
Mwingine akamwambia, kwani vipi kaka, vipi? Unaumwa? Nikamwambia siumwi.
Mm.
Mbona umekaa na jua kali umekaa hapa? Nikamwambia hamna, napumzika tu.
Okay.
Kwa napita kila mtu ananiuliza. Nimekaa katikati ya leni nimejikunja hivi. Na tafakari nikasemaje, nataka nirudi kijijini.
Mm. Mm.
Narudi na mdogo wangu kijijini. Kumbuka hapo bado sijaoa.
Okay.
Nirudi kijijini.
Mm.
Nikasema kwani kijijini ndio maisha yatakuwa mepesi?
Okay.
Vumilia. Nikamwambia nitauza kila kitu naenda kulima.
Mm.
Sauti inakuja nasema vumilia tu.
Okay.
Nikavumilia, nikakaa kaa, si kitu gani kinitia nguvu hata sikuelewa. Nikanyuka nikaanza kujikongoja, nikafika, nikaendelea kupambana maisha, nikapambana, nikapambana, nikarudi tena pale pale baa tena Savoy, nikaanza kufanya kazi tena.
Mm. Mm. Yeah.
Nikafanya kazi pale, nikafanya kazi, nikabangaiza, nikabangaiza, nikafanikiwa kununua kweli TV. Niko na mdogo wangu tunaendelea na maisha, nikabangaiza, nikanunua deki.
Yeah.
Nikamwona kuna jamaa mmoja anaitwa Atosha, alikuwa anafanya kazi kwa Mwakyusa, ni shemeji yangu.
Okay.
Anaitwa Atosha, akanisaidia kunikopesha amplifier.
Okay.
Akanipita hapo pale Savoy miaka hiyo wakanavunja mabanda yale, wakanajenga mazuri mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikachukua mbao na mabatibati fulani hivi, mambao mambao, nikanunua, nikatoa hela.
Okay. Mm. Yeah. Yeah.
Sio alinikata mshahara ati sikuela, nikaniambia niuzieni mimi.
Yeah.
Nikaenda kujenga Matumbi banda la video.
Okay. Ala kuonesha TV.
La kuonyesha mikanda ile ngumi nguvu ya kipindi hicho ilikuwa ni si nini Van Damme, si Schwarzenegger.
Movie. Eh. Eh, hatari.
Kipindi hicho watu hawana ma TV, kwa vijana kuna wanakusanyika pale.
Eh. Yeah.
Nilipofanikiwa nikafungua.
Okay.
Nikaanza kuonyesha, nikaachana mambo ya baa sasa.
Okay.
Unaona? Nikaanza kuonyesha.
Okay.
Maisha yakaanza kubadilika taratibu.
Yeah.
Unaona? Nikaendelea na movement zikaendelea, ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Baadaye nikasema maisha mpaka lini?
Yeah.
Maisha mpaka lini? Nikaamua kuuza TV, nikauza amplifier, nikauza swinini, vitu vyote.
Yeah.
Nikagundua kakaangu si ni trafiki.
Yeah.
Alikuwa kipindi cha huko Moshi pale Mwanga.
Okay.
Anaitwa Rugano.
Yeah.
Nikampigia simu, nikamtafuta, nikawasiliana naye, nikamwambia mimi nimejifunza udereva.
Mm.
Unaona? Huko nimeruka huko nyuma, nimewahi kupita huko DIT, nikawa nafanya kazi za nini za chakula na kakaangu Mwamba, tumefanya sana kazi popote alipo, Mungu ambariki.
Amen.
Nilipita mazingira yote huko, nilipita huko kwingine na ruka ni maisha ya kawaida.
Okay. Sawa. Mm.
Kwa nijifunza hata udereva, ni sina hata leseni, najifunza, nakamatwa, nafanyeje hivyo hivyo, ni maisha yanaendelea.
Ndio, ndio. Yeah, yeah.
Kwa nina udereva na ujua, leseni sina.
Okay.
Ndipo kakaangu akanisaidia kunipatia leseni. Nikauza pale nikatoa pesa.
Yeah.
Kweli hakunisaidia chuo kufanyaje si nini nini njia fulani kwa kipindi hicho ikaenda.
Yeah.
Nikajiongeza na nini na mimi mwenyewe nikapata leseni.
Okay.
Nimekaa na leseni sina cha kufanya sasa.
Yeah.
Nikaa nashughulisha na kuuza dalali. Nilikuwa dalali pale kwa Mnyamani.
Dalali wa nini?
Wa dalali wa TV, dalali si wa fundi simu, dalali wa nini. Yaani unaleta TV yako na kuuzia, wewe unauza, unanunua, unafanyaje hivyo hivyo.
Ah, okay, sawa. Yeah. Yeah.
Nikajiita pale Nema Communication, si nilipita na maisha fulani ya ujana ujana, kuwa na wewe na nini, maisha yanaendelea, au sitaki kuyazungumzia zaidi.
Okay, sawa.
Ya ujana wangu.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo nikapita pale nikaandika Nema Communication, mtoto wangu wa kwanza huyo.
Mm.
Nikaweka pale nikawa kama fundi simu.
Lakini sikuwa na ufundi wote. Nikitoka pale nikakija mteja, iache, nitaikagua, nampa majibu, tatizo nakimbia mara moja kule Buguni Sheri, kunakuwa na mafundi pale.
Yeah. Yeah.
Jamaa zangu napeleka ikague, huku napata udalali hivyo hivyo, maisha yakaendelea.
Okay.
Kwa dada yangu mkubwa alikuwa alikuja Dar es Salaam hapa, akawa anafanya kazi katika kufahamiana na huko alikuwa anaabudu, alimpa kazi Shelly's Pharmaceutical.
Yeah.
Sasa naye akaniombea kibarua cha udereva.
Okay.
Unaona? Niko pale Buguruni nikaenda kufanya interview, nikafanya kazi pale udereva.
Okay, sawa.
Shelly's Pharmaceutical nilifanya kazi. Ndio nikaachana na haya maisha ya haya aibu huku, kufanya kazi za aibu. Kwa mara ya kwanza nikaajiriwa mpaka hata hapo Shelly's Pharmaceutical kama dereva.
Yeah. Okay.
Lakini tukio nikilisimulia mpaka nazungumza hapo, kuna tukio moja lilitokea pale Shelly's Pharmaceutical.
Okay. Okay.
Wanakumbuka madereva ambao tumefanya kazi nao pale Shelly's.
Ndio.
Na wao ni mashuhuda hata kuvika. Kwa kuna vitu vyangu vyote nimepitia maisha, wako wengi wanashuhudia hata wananitazama sasa hivi. Wanajua historia yangu nilikotoka.
Okay. Okay.
Siku moja huyo muhindi na alishafariki.
Ndio.
Nilikuwa namuendesha. Kipindi hicho ilikuwa hiyo ni magari fulani ilikuwa inaitwa sijui nini, Mark 2 yale manini, magari fulani ya chini haya.
Okay.
Alikuwa anadili na mambo ya sales sasa, yeye kukusanya mapato.
Yeah.
Siku alipitia kuchukua mauzo nini na nini, kukuwa na milioni 2 miaka hiyo mwaka 2006 kama sikosei.
Okay.
Akazisahau kwenye gari.
Ah, okay.
Najaribu kumtia moyo mtu mwingine huyo kuepukana na tamaa.
Amen.
Akasahau kwenye gari. Na mimi naendesha, akashuka, akateremka, akaingia kwake.
Yeah.
Kugeuka nyuma hivi kuangalia gari yangu hii nifunge vizuri, nakuta milioni 2 ziko pale.
Ziko pale.
Ziko pale milioni 2. Ni maisha, nizungumze kwa sasa hivi ingekuwa tuseme na milioni 20 kwa 2005. Thamani yake ya milioni 2 ni milioni 20.
Ni nyingi. Yeah.
Maana nakumbuka mwaka 2007 nilikuwa nataka kununua nyumba ilikuwa inauzwa pale Matumbi, kibanda fulani cha mama mmoja akawa anauza milioni 2, chumba na sebule na eneo fulani Matumbi tu mjini pale.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa thamani yake tuseme tuizinganishe kama milioni 20.
Yeah.
Lakini moyo wa kusema kuzichukua pesa ile haikuwepo.
Okay.
Ilikuja tu sauti kwamba mrudishie, mpe pesa zake. Naenda kugonga naye ndo akawa anatoka, ndo anakumbuka kwamba hela amesahau. Nikamwambia hamna shida, hizi hapa hela.
Okay.
Oh, sawa. Asante sana. Hakunipa hata 100.
Okay.
Nikatafuta gari Mnazi Mmoja, napanda gari kurudi nyumbani kwangu.
Okay.
Sasa nikarudi Sherizi na wasimulia jamaa zangu kijiweni pale, madereva wenzangu.
Yeah.
Naambia bwana, kuna jambo linatokea. Nasubiri comment. Zikaja comment karibu 7.
Yeah.
Mimi mpumbavu, mjinga kabisa, utakufa maskini.
Mjinga.
Unaona?
Yeah.
Zikaja hizo zikatembea, zikatembea. Kuna mzee mmoja mpaka sasa hivi namkumbuka tena, mzee Mwamasaga, Arubano Mwamasage. Alikuwa mzee wa hekima. Unajua palipo na wengi hawakosekani Mungu kujitwalia mtu na hekima zake.
Ndio. Ni kweli.
Akaniambia mimi wasikiliza vizuri, ila comment yangu mimi kwa Kiswahili amefanya vema.
Okay.
Amefanya vema vipi mzee Mwarubano? Akasemaje? Alichokifanya kapanda mbegu kubwa sana.
Okay.
Nyinyi mmetazama leo, yeye ametazama mbele zaidi.
Okay.
Hajataka pesa alana. Hajataka pesa ambayo mtu mwingine ataumia.
Yeah.
Yule mtu umeshi yule angeenda kule katu angesikitika. Pamoja kwamba ndio asingehukumiwa Sifaeli, hana kosa lolote, ushahidi hana, lakini bado dhamira je? Yule angeamini tu kabisa Sifaeli amechukua.
Ndio.
Sasa ameziacha kwenye kiti.
Yeah.
Na Sifaeli na naye anajua kabisa amechukua. Kwa hiyo alichokifanya ni la Mungu, la uaminifu.
Okay.
Mungu atampatia vilivyo haki ya kwake. Alizungumza yule mzee Arubani.
Amen.
Watu wakashangaa komenti yake. Walishangaa sana. Wengine wakapingana nayo.
Okay.
Na mimi nikashukuru. Nikasema asante sana kwa kunitia moyo.
Yeah.
Haya, ikapita maisha kaenda.
Okay.
Kumbe unakumbuka kwamba wema ni akiba ya kesho.
Ipo, haipotei.
Ipo ulichokifanya Mungu atakupatia tu.
Okay.
Haijalishi ulichokifanya wewe uliofanya leo, Mungu atakulipa tu. Uaminifu uliofanya leo kwenye kazi unaofanya kwa bosi wako, unaofanya nini? Nasema uaminifu ulionao, wema wako unaotendea kwa watu wengine, Mungu hatasahau, atakulipa tu, haijalishi ni lini.
Amen.
Ndicho nilichojifunza katika maisha mimi.
Okay.
Kwa wema uliotokea ule na mambo mengine na kadhalika niliyofanya, Mungu hakusahau.
Amen.
Na ndio maana alifungua milango sehemu nyingine, akafungua na milango sehemu nyingine. Niache huko nifanya kazi huko, ikatokea lakini Yesu 2000 hiyo na kadhalika, nikaoa mke wangu mzuri ambaye mpaka sasa hivi naona hapa alikuwa ananiita hapa, niko naye kwenye huduma, niko naye, ni kawaida yangu kutembea na wife wangu na baby wangu, niko naye hata hapa Mwanza tuna mkutano.
Yeah. Okay. Hey, sawa. Okay. Safi.
Naam, nikaa niko naye. Lengo la tukaokoa, kuokoka ilianzia wapi?
Okay.
Japo ilikuwa wokovu kwa nyuma kwa wazazi na nini na nini, tuachane nao, ni story tu ya kawaida.
Okay.
Lakini tunazungumza baada ya kujitambua, kuimarika sasa.
Mm.
Tulikuwa tunasikiliza Wapo FM.
Okay.
Radio iko ambayo iko Dar es Salaam.
Mhm.
Ya Gamanywa.
Okay.
Ilikuwa usiku, mimi sikumbuka alikuwa anahubiri ni nani.
Mm.
Sitaki kujua hata jina lake, ila naikumbuka tu Wapo.
Yeah.
Tulikuwa na mke wangu pale, tukawa tunasikiza mahubiri.
Mm. Okay.
Sikiza mahubiri, tukasikiliza mahubiri, nikaanzisha mada. Nikakuta kuna kitu kinaniambia siokoke.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Maana yule anasema alio tayari kuokoka washike redio.
Okay.
Hapo mwishoni kamata redio, utashika redio uko popote uko majumbani, tukuanza sala toba.
Eh. Okay.
Nikamwambia, he, injili mimi nimeielewa vizuri sana.
Mm.
Tunasubiria muda kwa sababu tunasikiza mahubiri mara nyingi, lazima mwishoni watasema watakaokoka.
Yeah.
Nikamwambia mke wangu, nikamwambia vipi?
Mm.
Si tuokoke?
Okay.
Na akasema hata mimi nimeelewa, si tuokoke basi pamoja. Basi tusubiri atakaposema tupige magoti mwishoni.
Eh, mwishoni. Mm.
Sawa. Basi kafika, naamini neno la Mungu umelisikia popote ulipo, ninakuomba ulioko majumbani ambao uko tayari kumpokea Yesu Kristo. Mimi sijui hata mchungaji anaitwa nani alikuwa anahubiri redioni.
Mm. Yeah.
Sasa nimtie moyo hata anahubiri mahubiri, usiku hiyo unapotea bure, unapoteza bure kuhubiri kule. Kuna watu wanasikia wengi na watu wanafunguliwa na okoka, isipokuwa tu uwezo ukafahamu wako wapi.
Eh, kuwafikia hivi ni ngumu.
Pengine aliyehubiri angejua kabisa mimi niokoka kwa ajili yake, ningekuwa mshirika wake.
Eh, kweli.
Basi na angejivunia hata mpaka leo kwamba mbegu aliyoipanda ile mpaka sasa imemea vizuri.
Mm. Okay. Eh.
Basi ikafika muda kamata redio, tukapiga magoti na mke wangu usiku.
Yeah.
Tukakamata redio yote mkono mwingine kifua, tukaweka mkono kifua.
Mm.
Unaona? Tukaongoza sala Mungu Baba, tukaongoza sala toba. Amina amina.
Okay.
Tukaokoka na mke wangu.
Okay.
Tukaokoka. Sasa mama, tunaenda kusali wapi?
Mhm.
Hatujui pa kuabudu, tunaenda kuabudu wapi?
Yeah.
Hey, kweli.
Mm.
Basi mke wangu tukapita pita mtaani, tukakutana mwinjilisti mmoja.
Yeah.
Namkumbuka jina, anaitwa nani mtaje bwana? Anaitwa nimesahau.
Umemsahau kidogo.
Anaitwa Brown nani? Mwaitundu, Mwakatundu, nimesahau jina, ni ndugu yangu mtumishi wa Mungu, anafanya kazi huko chuo kikuu pale sasa hivi.
Okay, sawa.
Unaona, tukakutana naye, tukawa naongea Kiruga, ndio kisa cha kutustopisha. Tukawa naongea Kiruga chetu naye ni Mnyakyusa.
Okay.
Hey, ni Wanyakyusa.
Okay.
Hey, sawa.
Mm.
Hey. Karibuni wapi? Naabudu wapo. Hey, sawa, basi takuja.
Yeah.
Tukakubaliana na mama.
Mm.
Siimbi hapa na sina ndoto ya kuimba.
Okay.
Ndipo ndoto yangu ilipoanzia kuimba hapo.
Okay.
Hapo hapo kwenda kukanyaga ile kanisa sasa. Ile kuokoka na kukaribisha kanisa ndio ikaanzia pale.
Okay.
Na ile kanisa sio kwamba imejengwa kanisa, ni sehemu sitting room ya mtu ambaye pagala fulani.
Eh.
Kuna watu hata 20 hawafiki.
Ni wachache.
Mimi nikawa naanza kuwa mpiga ngoma. Niwahi kupiga ngoma huko nyumbani. Nikaanza kuwa mpiga ngoma.
Ngoma pale.
Unaona, napiga ngoma. Lakini nimeruka kidogo kabla ya kuokoka mpaka kuimba. Hapa nyuma nimeruka kidogo.
Yeah. Eh, na mimi nilikuwa ningekukumbusha.
Nimeruka kidogo.
Eh.
Katika safari ya kupambana ni maisha sasa, ile banda la video, biashara hivi, si nini.
Eh. Mm.
Kuna ndugu yangu anaitwa Stanley, mtu wa Tanga.
Okay. Okay.
Kaambia ndugu yangu, maisha vipi? Wewe biashara yako unafanya za video, maana ifungwa mpaka kule kwa Mnyamani.
Yeah.
Hii unaweza ukapata wateja na ukafungua biashara miradi mbalimbali. Nina mzee wangu.
Yeah.
Mimi sione hapa hata nikipata ajali mimi siwezi kufa hapa.
Okay.
Mimi siwezi kugongwa na ajali, mimi nalinda na majini kama yote.
Okay.
Mimi sikujali vitu vyote hivyo. Kweli Naweza kupeleka hata kuchanja vizuri vizuri hata kupika.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mhm.
Kaenda kwa huyo mwingine si nani, katupa dawa, nikaweka kwenye biashara zangu.
Wow. Mm. Kipindi hiko uko na banda la video.
Niko na banda ya video ili watu wanakuja tu.
Wengi mvuto wateja.
Basi akanipeleka na mimi nikafunga hapo banda la video.
Mm. Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Wateja wapi iko?
Ilikuwa ni dawa ya nini kwanza?
Dawa ya kuvuta wateja.
Ni kama unga tu ulipewa uweke pale.
Umefunga huko, alikuweka huko ndani hata hujui. Nafikiri unataka kujua kilichowekwa. Issue ni dawa.
Walikuchanja?
Nitakwambia hiyo kwanza ilikuwa ni dawa namba 1.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Alafu ndio nikaenda kwenye hatua.
Okay.
Lakini hata pia hata nimeruka ile mauti ambayo ilitaka kunikamata joka.
Okay.
Joka ile chatu ambayo ilitaka kunikamata.
Hem, tuambie na hiyo.
Nilisahau maana ilikuwa matukio matatu ya ng'ombe, kwa matukio manne ya kutoa kafara, ile ambayo nitaka kuchunwa ngozi, niliyotaka kuchoma moto, pia kulikuwa na chatu ilitaka kunikabili.
Mm. Okay. Mhm.
Lakini pia ni Mungu huyo aliniokoa pale.
Okay.
Ilikuwa natoka na pita Nilitoka shamba huko.
Yeah.
Sasa napita, kuna ile mipera inakuwa inastawi, mti unakuwaga mkubwa eh.
Yeah.
Sasa mimi huwa tunaikuwa kawaida kijiji, unaangalia kwenye tunda tu, unakodolea tunda, huangaliagi chini shina, unaangalia pale ili usi ukapoteza kuangalia ilo iva liko wapi.
Eh. Okay.
Basi na mimi nikatoka kwenye njia ikaingia kuchepuka ndani kuangalia ule mpera ulipo.
Yeah.
Sasa akili yote naangalia tunda niloliona kule juu, niangalie ilo iva ili nipate kula niwe natembea.
Okay.
Sasa chini sikuangalia, kumbe chini pale amezingira ile chatu lile limejiviringisha hivi.
Yeah.
Alafu imeacha chini pale, alafu imekaa hivi, limepumzika.
Chini. Okay.
Kwa mimi napiga hatua, nasogea na usogelea ule mti.
Yeah.
Sasa chatu hana mashaka kwa sababu sinamfuata.
Yeah.
Hana shida hata kunifuata yeye, sinamfuata pale pale.
Mm. Unakuja.
Nakuja chakula chake.
Okay.
Ghafla, yani kama Mungu akaachilia kitu fulani kwangu hivi, zikasisimka nywele hizi.
Eh. Mm.
Unaona?
Okay.
Alafu nikapata ufahamu fulani kwamba hebu kishushe kichwa chini, angalia mwelekeo wa chini hivi, unaukabili mpera.
Mm. Okay.
Oh Mungu wangu. Kwanza nikajiuliza mbona nywele zimesikuwa kama zimesimama misumari hivi.
Mm.
Mwili ukasisimka ghafla.
Okay.
Sasa ile akanipa ufahamu kwamba nitazame hivi chini kuangalia.
Mm. Mm.
Sikuangalia, sidhani hata kama niliangalia sekunde hata iliisha.
Eh.
Ile sekunde tu ti, yani kitendo cha kuangalia hivi sekunde mbili haijagonga.
Eh.
Yani nilivyochomoka hapo
Mm.
nilihisi kama napaa.
Unavyokimbia.
Sasa majani si yananigusa hivi.
Eh.
Yani kama ndio napaa, napiga kelele.
Eh.
Majani yananigusa, nahisi tunakimbizana na chatu.
Eh, kama anakuja vile.
Anakuja, napiga kelele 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 kelele.
Mm.
Nakuja kufika mpaka kumaliza kile kimsitu kipoli kile.
Mm.
Sehemu alikuwa analima mahindi, majani yale mafupi mafupi, mpaka kuja kumaliza kufika kule.
Eh. Mm.
Niko hoi chini.
Okay.
Ndio watu wanaanza kuwasimulia na penyewe.
Alikuwa ni mkubwa kiasi gani?
Yaani hata sikuangalia, usizungumze kwamba kadogo.
Au ni kadogo kadogo? Eh.
Unaona kama meza hiyo hapo.
Eh.
Lilijizingira hivyo.
Kubwa.
Imejizingira kubwa.
Mm.
Yaani ndugu yangu sio umewahi kumuona chatu kwenda kwenye mtandao hivi wanaangalia kubwa kweli kweli.
Nishakumwona. Eh. Ni yule wa kukumeza kabisa.
Aish. Anakumeza.
Okay.
Anakumeza kabisa sekunde chache.
Yeah.
Sasa sijui kama lilishiba pale lilipopumzika, hata sikuelewa. Maana likishibaga alinaga shida na mawindo.
Okay.
Na unaweza ukaliua hata pale.
Mm.
Lakini utisho ulionao huwezi ukalikabili.
Mm. Okay.
Nakwambia sikuangalia sekunde mbili.
Ukupoteza muda.
Kaka wapi, kaka hii kaishi wapi? Sikuangalia biashara hiyo.
Mm.
Yaani kitendo cha Mungu kunionyesha hii.
Mm.
Yaani niliangalia utafikiri kama jini vile.
Okay.
Ikatoka hiyo.
Yeah.
Turudi upande sio wa pili.
Mhm.
Maisha yakaendelea, jamaa yangu akanidanganya, dawa nikaweka kweli, wateja wakawa wapo, nikaona kama kawaida tu.
Yeah. Hakuna mabadiliko.
Akasema kama hiyo haijafanya kazi, ngoja nikupeleke sasa kwenyewe mwenyewe, sasa tuende moja kwa moja.
Mm. Okay.
Yule mzee akakupike kabisa sasa. Hiyo sidani nilipewa.
Okay. Mm.
Tena mganga wenyewe nafikiri alikuwa mbali, alikuwa pepe kwa Mnyamani.
Okay.
Ila maajabu mpaka leo hii hata ningevua nguo hapa, hautaona chale hata hii.
Mm. Mm. Haipo.
Haipo.
Okay.
Nilipigwa chale mgongoni huko, nikapigwa kwenye kichogo, nikapigwa kwenye ulimi, nikapigwa hapa juu, nikapigwa kwenye kidevu si humu, nikapigwa chale hiki kifua hivi, nilivua nguo.
Mm. Mm.
Alafu gangangu lifanyika nje kabisa, watu wanapita kabisa.
Okay.
Wanaona watu wapita njia.
Okay.
Na ganguliwa na mganga.
Mm.
Alipiga mganga uchawi wake akafanya si nini, ilishindikana.
Okay.
Hauwezekani mwili kuugusa huko.
Kuugusa vipi?
Sikuelewa hata. Yaani mwili haufanyi kazi, yani ile ya madawa yake yani hayakubali kwangu.
Ah, okay, sawa.
Kwa hata mimi hata sasa hivi najiuliza, hata mimi sijui. Kwa watu ukiniuliza swali hilo mimi sijui.
Mm. Okay.
Ila nakumbuka kwamba ninajipa na nalinganisha ule muujiza Mungu alionitendea kule, nilipoponya ule ndani.
Yeah. Yeah.
Alini protect yeye automatically.
Okay.
Kwamba hata kama nitakutana na changamoto lakini bado Mungu atanilinda.
Yeah.
Kwa mganga ule hakutaka Mungu kuchafua umwili kwa kupiga chale.
Yeah.
Unajua chale ni agano, eh?
Yeah.
Unaona? Kwa Mungu alinizuilia zile chale zisifanye kazi kokote kule.
Okay.
Ile mganga mpaka unajua aliniambia ondoka.
Okay.
Kwa sababu alipeleka pale nje pale, aliandika Kiarabu chake, alipasua manazi pale nje mpaka akachoka.
Mm. Mm.
Ilishindikana. Kila naza kipasua ina kifuu kimoja kinaangalia juu, kimoja chini.
Okay.
Maana yake Dawa haijafanya kazi.
Okay.
Inahitaji kama zimekataa zikatae zote chini, kama zikubali zikubali zote juu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiona moja imekaa hii moja juu, maana yake hapa ngoma draw.
Okay.
Haiwezekani.
Ngumu.
Ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo akaingia ndani ya piga chale hizo, piga chale wapi?
Mm.
Kuna ishara zitambua yeye mwenyewe.
Okay.
Kashindikana.
Yeah.
Nikarudi.
Okay.
Nikaendelea na maisha yangu ya kawaida tu.
Yeah.
Mpaka neema ile ya wokovu ilipokuja sasa.
Kabla ya neema ya wokovu, kuna wakati tunaanza hapa, ulituambia kuna roho fulani ya baba ili kurudiaga huko.
Sasa hiyo sitaki kusema sana. Sitaki kusema sana kwa sababu si nzuri sana.
Mm. Mm.
Si nzuri. Alivyopita baba ndivyo nilipita mimi.
Okay, sawa, tunajua.
Sitaki kuizungumzia sana, na ndio ilisababisha hata hiyo niwe kuzungumza mahala watu wakatafsiri kabisa kwamba mimi sasa nimeingia ni deep kwenye ushirikina zaidi.
Yeah. Mm.
Kwamba uchawi hata niofanya mimi sikuwahi kuruka na ungo tena.
Okay.
Lakini ushirikina zaidi niliofanya.
Mm.
Na system ambayo ilipita baba nilipita.
Mm.
Kuelewa tu kwamba nilipita limopita baba. Nilienda mpaka maisha halisi.
Mm.
Unaona? Sasa si mazuri kwa ushuhuda mengine haya si mazuri sana.
Sawa, lakini pia mtumishi, sio mazuri kiukweli, lakini sio mazuri, lakini yuko mtu hapa pengine anapita huko anafanya hayo mambo eh.
Si mazuri sana. Kuna ushuhuda mwingine nikiusema utabomoa. Kwa sababu ya neema nilionayo sasa, atahisi kama na yeye akifanya hayo atakaa kwenye neema hiyo.
Mm. Mm.
Kwa neema zinatofautiana. Naogopa asije akaingia kwa sababu ya neema hii kwamba na mimi itakuwa
Lakini ni hofu yako, ni hofu yako, lakini mimi nikuombe
ni hofu yangu, sitaki yeye nimjenge huko.
na
Unajua kuna mtu kama anapokea ushuhuda, kuna mwingine anapokea negative, mwingine anapokea positive.
yeah. Mm.
Kwa wapo watu wa namna hiyo kwamba mbona Sifena alipita hivi bwana na akaacha na ikawa mbona kwani mimi wa kwanza?
Yeah. Yeah.
Unaona?
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo sitaki kugusia sana, lakini kuzito sana.
Yeah. Mm.
Lakini sitaki kugusia sana kwa sababu hakuna maana, yani hakuleti ushuhuda nzuri.
Mm.
Sio ushuhuda mzuri sana.
Mm. Mm.
Yeah, yani nikizungumza nikimaanisha hivyo, nikisema ninamaanisha sio ushuhuda mzuri sana kusema
Mm. Ni kweli ni sawasawa na watu ambao wanapita hapa, wengine walikuwaga washirikina wachawi wakaua sana wengi, lakini pia mtumishi, hata wanapokuwa wanaelezea vile, sio kama wanaelezea kwa kusifu, ila wanaelezea walipotoka.
Niliua sana. Unajua kuna ushuhuda mwingine, unawaogopesha watu.
Na mimi
Kwa mfano sasa nikikwambia kwamba mimi nilimla ndugu yako.
mm.
Sasa hivi unazungumza yule ndugu yako aliyekufa mimi ndo nilimtafuna.
Mm.
Hebu niambie, ulijisikiaje wewe ndio unanipa sasa hivi interview hizo?
Eh. Ah, kwa
Kwa hiyo inaweza katoa ala, kumbe ni fulani.
mm. Eh.
Yaani kumbe mdogo, kumbe ni fulani.
Mm. Ah, sasa hiyo ngoja mtumishi, hiyo si mpaka pale utaje majina.
Hapo ni nimeokoka. Kwa kuna mtu mwingine haamini kwamba uliokoka, rahisi kama
Hiyo si mpaka utaje majina mtumishi.
ni sawa.
Eh.
Ili tuliache, ili tuliache, ili tuliache.
Eh.
Limeambatana na hayo, limeendana na mengine na mengine mazito, si nzuri sana.
Eh. Eh.
Mazito mengine sana. Pia itakuwa disappointed pia kwa familia nilionayo, si nzuri kafahamu.
Mm. Ah.
Sasa na lile lingine unasema nimetembea na fulani, tembea na mke wa mtu, sasa ile si nzuri. Unaona kuna mtu anashuhudia anakuambia kuona atoa shuhuda anasema ni nilala na fulani.
Okay, sawa.
Yule mke wa fulani ile nitembea naye labda ndio sawa, hata taja jina, lakini tatizo kwamba wake utakuta kuna wengine wako na taarifa sasa hivi labda uhuni wangu niliofanya.
Yeah. Mm. Yeah.
Wakawa na rekodi.
Mm.
Sema la, kumbe hata hivyo kwa na shida na fulani pale inawezekana hata mke wangu. Unaona ataanza kuiweka ijinga, ukaanza kumdestroy ndani.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo yalipita hayo mambo, yalipita, lakini nakueleza alinichanje zile chale hazikuonekana.
Sawa. Yeah. Mm. Okay.
Mpaka leo hii mwili wangu hajaonekana.
Mm.
Nadhani hata kama unaona hapa kuna chale yote.
Hakuna.
Mwili wote hapa, hata ningevua nguo hapa utaona chale yote.
Okay.
Ikapita maisha hayo ya ajabu ajabu.
Mm.
Yakapita mpaka rafiki yangu naye yeye ndo alibobea kabisa sasa.
Okay.
Akakaa mpaka kwenye uganga, rafiki yangu Besi alikuwepo pale, nikaenda mpaka kwake, tengeneza mazingira fulani, nilibwaga basi vitu tengeneza, tukaenda, akaingia kwenye ile nazamaga kwenye ulimwengu wa nini wa mapepo majini, naona kabisa hapa, naona kabisa kinachoendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, mimi nimekutana kabisa mpaka na majini kabisa hivi naliona.
Okay.
Nimekutana nao.
Okay.
Nimekutana mpaka hata na waliokufa kabisa nakutana nao. Si ilikuwa inakuwaje Mungu mpaka naona vile vitu.
Yeah.